When pain tries to rename you. When pain tries to rename you. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati uchungu unajaribu kukupea jina, wakati matatizo, wakati changamoto, wakati mangumu ambayo unayoyapitia huwa yanajaribu kukubadilishia lile jina ambalo Mungu analokuita na kukubadika jina lingine ambalo linalingana na shida zenye unazipitia, ambalo linalingana na matatizo ambayo unayoyapitia. Bwana Yesu apewe sifa. When pain tries to rename you. Kuna mambo mawili hapa ningetaka tuangalia. One, what we call pain. Pain ni ule uchungu ambao huwa unapitia ama huwa unapitishiwa na changamoto za maisha haya. Na rename, it is what God ordained you to do. Praise God. It is that which God calls you to be. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeambiwa each and every person has a great assignment, has a great goal to achieve, has that great destiny. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Lakini kuna wakati changamoto huwa zinakupata maishani, zinakuname. Praise God. I'm talking about when pain tries to rename you. Na tutasoma in the book of Ruth chapter 1 verse 19 to 20. In the book of Ruth chapter 1 verse 19 to 20. Tuangalie kumhusu mama mmoja alikuwa ameolewa na mke aliyekuwa anaitwa Elimeleki. Bwana Yesu apewe sifa. Na alikuwa na vijana wawili, mmoja alikuwa anaitwa Mahalon na mwingine anaitwa Kilion. Na wale vijana walioa wasichana wawili, wa kwanza alikuwa anaitwa Ruth na mwingine alikuwa anaitwa Orpah. Nao siku moja kukawa na shida na kukawa na matatizo katika ile nchi waliokuwa wanaishi, ambayo ilikuwa nchi ya Bethlehem Judah, which was the city of the bread. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika ile nchi shida na matatizo zikawafanya watoke, watoroke, waende nchi ilikuwa inaitwa Moab. Na walipofika pale Moab, shida zikaendelea kuzidi. Pale walitoka juu ya famine. Pale walitoka juu kulikuwa na shida, kulikuwa na ukame, kulikuwa na njaa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakahamia nchi ya Moabi, na nchi ambayo ilikuwa Mungu ameikasirikia. Mungu haipendi kwa sababu uzao wa ile nchi ulikuwa umezaliwa uzao wa Lot na wasichana wake. Bwana Yesu apewe sifa. So njaa ikazidi, na walipofika pale Elimeleki akakufa. Na alipokufa shida ikaendelea mpaka vijana wake wote wawili wakafariki. Bwana Yesu apewe sifa. Naomi akawachwa peke yake. Na alipoachwa peke yake na wale wasichana ambao walikuwa wameolewa, akatamani kuwahimiza kurudi kwao kwa sababu yeye hakuna tumaini ya kuwapea vijana wake wakaweze kuwaoa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini msichana mmoja jina lake Ruth akakatalia kurudi, lakini wakaenda na Naomi. Wakati Naomi alisikia mahali walipotoka njaa imeisha na Mungu amekumbuka ile nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Ruth alirudi, wanawake wakamuona akenauti na Ruth but Naomi. Wakati Naomi alipokuwa narudi katika Bethlehem Juda, wanawake wakamuona akiwa mbali na wakasema, si huyu ni Naomi? Bwana Yesu apewe sifa. Naye Naomi akasema, msiniite Naomi bali mkaniite Mara. That is where we are reading now in the book of Ruth 1 verse 19. Usiniite Naomi. So the two women went on until they came to Bethlehem. When they arrived in Bethlehem, the whole town was stirred because of them. So it is the whole town. Yani kijiji, wanakijiji wote walipowaona wakafurahia sana na wakasema, na si yule ni Naomi. And the woman the version umechange. So the two of them continued on their journey. Weka yenye ilikuwa. Rudisha yenye ilikuwa. Haya, tusome in IV. So the two women went on until they came to Bethlehem. When they arrived in Bethlehem, the whole town was stirred Because of them. And the woman exclaimed, "Can this be Naomi?" This is so wameshangaa, huyu anaweza kakuwa Naomi, because after ukisoma historia walienda for 10 years na hizi shida zilipata Naomi, zilimpata within a period of 10 years. So naye Naomi, wale wanakijiji waliposema huyu anaweza kuwa Naomi, naye Naomi alipokuwa na jibu alisema, "Don't call me Naomi." She told them, "Call me Mara." Why? Tusome sisi wote, "Call me Mara." Why? Because Almighty has made my life very bitter. Praise God. Yani alipitia machungu na yale machungu aliyoyapitia yaka rename him. Yaka rename her. Bwana Yesu apewe sifa. Yani Naomi mwenyewe ndiye anasema mimi msiite Naomi. Naomi means pleasant. Lakini anasema call me Mara. Mara means bitter. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapo ndipo naongea, naleta mahubiri when pain tries to rename you. Wakati uchungu unajaribu kukubadilisha na kukupea jina jipya. Wakati machungu yanakuondolea uzuri, wakati machungu yanakuondolea kile ambacho ni cha dhamana, ule uchungu unakuletea bitterness. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Point number 1. The crisis that changed her name. The crisis that changed her name. One, kuna mambo mawili yalifanyika. Jambo la kwanza, a season of famine. Na hiyo tutarifa in the book of Ruth chapter 1 from verse 1 to 5. When the crisis that changed her name. Yani machungu ama matatizo ambayo yalimbadilisha jina lake. Nikasema hiyo tutarifa in the book of Ruth chapter 1 from verse 1 to verse 5. Na nikasema kuna mambo mawili yalitendeka. Jambo la kwanza, a season of famine. In the Bethlehem, Judah, that is the house of bread, had no bread. Shida ilikuwa famine was there. Hard times zikakuwa mingi na mashida na matatizo yakafanya Naomi aamue kutorokea nchi ya kigeni. Jambo la pili, a season of loss. Because she lost her husband, she lost her two sons, and she lost her dreams. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. The crisis that changed her name. Two things, a season of famine and a season of loss. Tuweke hiyo Ruth chapter 1. A season of famine and a season of loss. Maandiko inasema, in the days when the judges ruled, there was a famine in the land. So a man from Bethlehem in Judah, together with his wife and two sons, went to live for a while in the country of Moab. The man's name was Elimelech. His wife's name was Naomi. And the names of his two sons were Mahlon and Chilion. They were Ephrathites from Bethlehem, Judah, and they went to Moab and lived there. Now Elimelech, Naomi's husband, died, and she was left with her two sons. This is the crisis. Jambo la kwanza, wako kwenye famine, wako kwenye shida, wamekosa mkate, na ule mkate ukawafanya waende katika nchi ya kigeni. Pale katika nchi ya kigeni akaanza kuwapoteza, amempoteza mumewe. Aha. Akabaki na two sons. Tuendelee. They married Moabite women, one named Orpah and the other Ruth, after they had lived there about 10 years. So they lived there 10 years. Both Mahlon and Chilion also died. This is the crisis. Yani, ana suffer loss. It was a season of loss. Bwana Yesu apewe sifa. And Naomi was left without her two sons and her husband. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna crisis, kuna jambo linaweza zikatokea on a season, uipitie ikiwe na uchungu mwingi sana to a point hata hutaki kuitwa lile jina ambalo Mungu anakuita. Utamani tu kuitwa jina uchungu. You desire to be called a pain or bitter. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Because of the pains you have been undergoing. Hebu fikiria, huyu mama na mkewe walitoka Bethlehem, Judah, the house of bread, because there was no bread. Wakaenda katika nchi ya kigeni, na katika ile nchi ya kigeni akasuffer loss because she lost Kile ambacho alikuwa anaitanishwa nacho. Praise God. The crisis that changed her name to bitter. Yani ni uchungu mpaka anasema mimi msiite na msiniite Naomi, niiteni uchungu, jitai ruo. Bwana Yesu apewe sifa. Jitai Mara nĩgũkorwo Jehova nĩanjiguithĩtie ruo, icirema cia mũtũrĩre itigirie niĩ ndungate Ngai ngũciagarara ona cia Jesu irio ona nĩngakena ndaciona irema ici. Mutika. Pain has a way of attacking your identity. Pain has a way of attacking identity. It is good you understand that which you have been undergoing can change your identity. Bwana Yesu apewe sifa. Mathĩna marĩa ũgeragĩra no macenjie kĩrĩa we warĩ ũtuĩke. Ah? Praise God. Irema cia mũtũrĩre ũyũ ciarahũraga ruo, ciarahũraga mathĩna. Bwana Yesu apewe sifa. And that is why I'm saying pain has a way to attack your identity. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu atuhurumie sana, atuondolee machungu. Mungu atuhurumie sana, atutenganishe na yale mambo ambayo yanaleta aibu in our lives. Bwana Yesu apewe sifa. When circumstances change, we are tempted to change who we believe we are. When circumstance, rĩrĩa mũtũrĩre wacenjia, waga gũikara ta ũrĩa twendaga, nĩ tũtuĩkaga tempted gũcenjia ũrĩa ithuĩ twĩtĩkĩtie tũrĩ. Yani mathĩna meheragia kwĩĩtĩkia gwaku because you believe in yourself. You believe you can make it in this life. You believe you can succeed in this life. But the circumstances zinafanyaga ujibadilishe vile ulivyo. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Machungu inafanyanga ujidharau. Yale ambayo unayoyapitia yanafanyanga ujichukie. When the crisis of loss, when the crisis of famine ilipata Naomi, alisema usiniite Naomi, call me Mara. Alijibadilisha jina, alijidharau, alijiona hafai, alijiona yeye she is useless, she is good for nothing. But this was only because of the circumstance. Mwathani agocwo. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Point number 2. When pain tries to rename you. When pain tries to rename you. When pain tries to rename you. Hiyo tukaangalia in the book of Ruth chapter 1 verse 20. Yenye tulisoma pale juu. Ruth chapter 1 verse 20. When pain tries to rename any each and every person, kuna wakati anapitia machungu. Kuna ka season unakapitianga ambako hakwako favorable, ambako haukapendi, ambako mpaka watu wanaona ni kama you don't have hope. It is like you are hopeless. Tukasoma maandiko tukasema verse, tusome sisi wote. Ruth 1 verse 20. 1 2 go.
Don't call me Naomi.
She told them, call me Mara, because the Almighty has made my life very bitter. Because the Almighty has made my life very bitter. Praise God. Yani, lakini sio Mungu alikuwa ameruhusu wakayapitia haya. Because ndio Bethlehem kukuwa na ile njaa. Walikuwa wamemwasi Mungu, naye Mungu akawaondokea. Bwana Yesu apewe sifa. Naye Naomi kutoka pale Bethlehem Juda na kwenda Moab, it is like a blasphemy. Ni kama alikuwa anamkejeli Mungu, ni kama alikuwa anajaribu kubariki kenye Mungu amekilaani. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. And that is why alipitia machungu. Wakati mwingine we blame God, but this is not God alifanya Naomi apitie haya. Mwathani agocwo. Wakati mwingine ni sisi tunafaa tusimame. Hallelujah. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Naomi means pleasant. Andika hiyo. Naomi means pleasant. Mara means bitter. Yani alisema don't call me pleasant, but call me bitter. Call me bitter. And she was saying to call me bitter. This is when pain speaks. Because pain has a voice.
And when pain speaks in your life, ni wakati unakuanga umelala kwenye kitanda cha hospitali ukiwa na machungu na unasikia I'm good for nothing. Unauoni kama utaamka kwenye kile kitanda ukiwa na tumaini. Ni wakati maisha inakusukuma into a certain corner, mahali una lose hope, mahali unasikia mimi si hata sifai. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wakati pain inaongea, inakuambia you are forgotten. Wakati pain inaongea inasema you are empty. Wakati pain inaongea inakuambia now you are finished. Praise God. That is when unasema don't call me pleasant, call me Mara, call me bitter. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Bitterness yani inakuingia, uchungu unakuingia, unakuwa na hasira ni kwa yale ambayo umepitishiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Yani unakuwa wounded. Unakuwa it is like your heart ni kama imefungwa into a certain prison of pain. Hebu tuweke Hebrew 12 verse 15. Ũngĩtĩkĩria maruo mashape mũtũrĩre waku, ũguo nĩguo mũtũrĩre waku ũrĩikaraga. Mwathani agocwo. Praise God. Wakati mwingine this life haitupei kenye tunatamani sana. Wakati mwingine inatupea kenye hatupendi. Praise God. Mwathani agocwo. In the book of Hebrew 12 verse 5, tusome sisi wote. Si tusome tukiwa na tuongezeka nguvu. 1 2 go.
And have you completely forgotten this word of encouragement that addresses you as a father?
Addresses his son. It says, my son, do not make light of the Lord's discipline, and do not lose heart when he rebukes you. Wakati mwingine ni Mungu anakuanga amekurebuke. Ni Mungu anakuanga amekupitishia yale for some reasons. Pengine anataka kukushape. Pengine anataka umtumainie yeye pekee. Because ukisoma life of Naomi baadaye, Mungu alimfanya succeed kabisa. Mungu alibadilisha hali yake. Lakini mahali alikuwa ameenda pale Moab, hakuna kitu alipata. Kenye alitoka nacho pale ni pain. Kenye alitoka nacho pale ni frustrations. Bwana Yesu apewe sifa. Because the Lord disciplines the one he loves and he chastens everyone he accepts as his sons. Nĩ tondũ Ngai aherithagia ũrĩa endete. Mwathani agocwo. Praise God. So Naomi yeye alipitia machungu because of her wrong choices. Na ni vizuri wakati unapitia machungu ujiulize, ni hatua gani nimechukua kinyume cha mapenzi ya Mungu? Ni choice gani nimechukua ambayo Mungu hangalitaka nikalichukue? Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati unajipata you are Moab, Moab ni kama kubackslide, ni kama useme huku kwa Mungu kuna machungu, huku kwa Mungu hakuna faida, huku kwa Mungu hakuna baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Useme nitaenda dunia kwa sababu unaona dunia wanakunywa vizuri, wanakula vizuri, wanavalia vizuri na maisha yako mazuri. Wakati umefanya hivyo na wewe Mungu ako na haja na wewe, hapo ndipo anakushughulikia vizuri. Mwathani agocwo. Hau niho ũguraragio na niho wĩkĩragĩrwo kĩrema ũgatigwo, na niho wĩkagĩrwo kĩronda kĩahona ũgatigwo na kĩrema. Warora kĩrema gĩkĩ ũkaririkana gĩkĩ ndagurarĩirio nĩ Ngai rĩrĩa ndarĩ Moabi, gĩkĩ ndagurarĩirio rĩrĩa ndaumĩte Bethlehem Juda, gĩkĩ ndagurarĩirio nĩ Ngai rĩrĩa ndatigirie ũhonokio. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini vizuri ujue hata kama kunayo ambayo unayopitia, unayapitia kwa sababu Mungu ako na haja na wewe. Mungu anakutengeneza, Mungu anakutayarisha ni kwa kile ambacho anataka akufanye. Mungu, think about mtu kama Joseph. Tulimwangalia last Sunday na tuliona Joseph hata kama alipitia mangumu, God was working behind the scene. He was planning on how to make him to rule in Egypt. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini alipitia machungu, alipitia shida, alikuwa na scars, he was wounded. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nĩ irema cia mũtũrĩre no citikagire tũtuĩke kĩrĩa Ngai endaga. Nĩ maruo ma mũtũrĩre no matikagirie tũkinye kũrĩa Ngai atũtwaraga. Mwathani agocwo.
Sometimes we need to stand strong no matter the circumstances, no matter the pains and frustrations of this life, no matter the lack of this life. We need to stand strong and believe that God will work miracles in our lives. Bwana Yesu apewe sifa. Point number 3. Lakini ukiandika point hii iko hapa. When you allow pain to name you, will shape how you live. When you allow pain to name you, will shape how you live. Ukitikiria muturire ukuname, kama vile Naomi alikubali the bitterness, eh? When you allow pain to name you or to rename you, andika to rename you. When you allow pain to rename you, you will shape how you live. You will shape how you live. Ukikubalisha the pains, the frustrations, the struggles of this life to rename you, that will, that is, that is the, that is where, that is how you will live. Bwana Yesu apewe sifa. Think about Naomi amekaa pahali akisema, "Don't call me pleasant, call me Mara. Niite uchungu, call me bitterness. I'm bitter. My life is full of bitterness. So don't call me pleasant. Because God amenitreat, amenipitishia machungu, amechukua bwanangu, amenipeleka mahali kulikuwa na shida, njaa imekuwa nyingi. Mashida haya yote na matatizo yananifanya usiniite Naomi. Ninakataa kuitwa Naomi. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani unakataa kuitwa honorable, unakataa kuitwa mheshimiwa. Praise God. Hata hii kazi tunafanya kuhubiri, kuna wakati unasema mimi nishaikutana na pastor anasema wewe usiniite pastor because of the pains and frustrations. Mwathani agocwo. Point number 3. God never called her Mara. God never called her Mara. Ngai ndarĩ hĩndĩ agagwĩta ruo. Praise God. Oi. God never called her Mara. Even though she felt empty, heaven had not changed her identity. Even though she felt empty, heaven had not changed her identity. Hiyo utatuwekea Ruth chapter 2 verse 2 and 3. Yes, God never called her. Do you know what you have been going through? Mungu hakuoni ukiwa kwenye ile shida. Mungu hakuoni ukiwa kwenye ile matatizo. Bwana Yesu apewe sifa. Ruth chapter 2 verse 2 and 3. Naomi alisema msiniite Naomi, niiteni Mara. Lakini kuna huyo msichana walienda na yeye pale Bethlehem Juda, anaitwa Ruth. And Ruth the Moabite said to Naomi, let me go to the fields and pick up the leftover grain behind anyone in whose eyes I find favor. Naomi said to her, go ahead, my daughter. Verse 3. So she went out, entered the field, and began to glean behind the harvesters. As it turned out, she was working in a field belonging to Boaz, who was from the clan of Elimelech. Praise God. So huyu Boaz alikuwa wa ule ukoo wa akina Elimelech. Just then, Boaz arrived from Bethlehem and greeted the harvesters. The Lord be with you. The Lord bless you, they answered. Bwana Yesu apewe sifa. Boaz asked the overseer of his harvesters, who does that young woman belong to? Bwana Yesu apewe sifa. The overseer said, she is the Moabite who came back from Moab with Naomi. So ukisoma hapo utaona Ruth alipata kuoleka na huyu tajiri ambaye alikuwa anaitwa Boaz. Praise God. Na after kuoleka, baadaye maisha yao yalibadilika. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. I'm supporting this point. God never called her Mara. Mungu hakukubali kumuita machungu na hakukubali kuachilia uchungu uzidi kuwa pamoja na Naomi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini alimpitishia kanjia kakubadilisha hali yake. Alimpitishia kanjia kakubadilisha uchungu aliyokuwa nao na akambariki kwa baraka zake. Praise God.
Bwana Yesu apewe sifa. God was already working while she was grieving. Siandike hiyo point. God was already working to make her prosper, to make her succeed, even though she was grieving. Alikuwa anapitia uchungu, alikuwa anaomboleza, alikuwa na machungu ya moyo to a point anasema, "Don't call me pleasant, call me Mara." Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu bado alikuwa anafanya kazi ya kumrejesha. Praise God. Hallelujah. Your feelings may change, but God's purpose does not change. Your feelings may change, but God's purpose does not change. We are looking for the title Macharia enjoys when pain tries to rename you. Na tunaangalia kumhusu Naomi ambaye alienda pale Bethlehem, alitoka Bethlehem Judah akaenda in the land called Moab. And pale Moab mambo mawili akamtendekea, ama crisis mbili zikamtendekea. Jambo la kwanza, alienda pale juu ya famine. Jambo la pili, alipitia ka season ka loss because ali lost her husband na her two sons. Praise God. Alipokuwa narudi pale Bethlehem Judah, walipomuona wakaji wa ule mji wakasema, na si huyu ni Naomi? Alisema, "Msiniite Naomi." Na tukasema Naomi means pleasant. Akasema, "Niiteni Mara." That means pain, kwa sababu alisema Mungu amenipitishia machungu, Mungu amenifanya niipitie hali ambayo haipendezi. Kwa hayo mengine sijui mtatoa wapi, lakini tuko point number 3 ambayo tumesema God never called her Mara. Hata kama alisema niiteni Mara, niiteni uchungu, God did not call her Mara because God was already working while she was grieving. Alikuwa anampangia mazuri, alikuwa anapanga vile atabadilisha hali yake. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukisoma historia ya Naomi baadaye, maisha yake aliishi maisha mazuri sana. Haleluya. So kuna hii point tulikuwa tunaandika, your feelings may change, but God's purpose in your life does not change. You can be passing or undergoing some difficult or some painful situation, but that does not change the purpose of God in your life. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Point number 4, from emptiness to fullness. From emptiness to fullness. Ruth chapter 4 verse 13 to 17. Chapter 4 verse 13 to 17. Hata sitaki kusoma. Kuna mahali wa mama walisema the Lord has not left you without a redeemer, because alipata a grandson through Ruth. Praise God. Naye wale wa mama, hebu tuweke tuone inasemaje. Weka tu hata kama ninakimbia because of time. From emptiness to fullness. That means she went from emptiness to full. She went from bitter to blessed. She went from broken to restoration. The woman living there said, Naomi has a son. This is the grandson, the son to her, kwa msichana ule wake ambaye anaitwa Ruth. And they named him Obed. He was the father of Jesse. Do you know Jesse was the father to whom? David. The father of David. Not the father to David, but the father of David. This then is the family line of Perez. Perez was the father of Hezron. So hii ni lineage. Ukienda hiyo lineage inaendanga mpaka kwa Yesu. Praise God. So yeye akafanyika nyanya, yani akafanyika nyanya wa nyanya wa nyanya, yani kwa ukoo akafanyika nyanya wa Yesu. Praise God. The lineage ya Yesu ilitokana na Naomi because Mungu alimjaza, Mungu alimkusudia mema. Bwana Yesu apewe sifa. And she became part of the lineage of Christ. Bwana Yesu apewe sifa, eh? Yeah. Number 4. Nimesema from emptiness to fullness. Nikasema alikuwa empty lakini alijazwa. Alikuwa bitter lakini akabarikiwa. Alikuwa broken but he was restored. And she became part of the lineage of Christ. Point number 5. Don't let pain rename you. Don't let pain rename you.
Ndukanetikire maruo, ndukanetikire gwitanio na maruo, ndukanetikire gwitanio na hali ĩyo ya gĩconoko ĩyo ũragerera ndagĩka ĩno, hali ĩyo ya ruo, hali ĩyo ya thĩna. Bwana Yesu apewe sifa. Kile ambacho unachojiona na kile Mungu alikusudia uwe, jione ukiwa hivyo. Praise God. Kama Mungu anakuona ukiwa millionaire, walk like a millionaire. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani agocwo. Sometimes ni vizuri ununue ka diary, Joyce, na kabairo na utafute kia gari. Hebu nisaidie na funguo zako. Praise God. Mwathani agocwo. Hallelujah. Eh? Wakati mwingine ni vizuri unapotembea, Pastor Benjamin, tembea na nini na tumeita atia? Na diary. Walk with a diary na funguo kama hii, hata kama huna gari, kwa sababu Mungu siku moja utakuwa nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Na hivyo ama itha tiko hiyo kata wathi kũrũgamia ũhiki. Yani acha hata niwe Pastor Benjamin, hata ukienda mazishi pale ushago, unajua watu wanatuonanga tuko sawa kabisa, na kwa kweli tuko sawa. Thina diary no cuhie safi onoko guthiite ukurugeire cia bara. Mwathani agocwo. Na hapo utasikia watu wakikwambia le na mutungatĩri ndũgũkĩnjiga na hau. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Eh? No ti kũhiũka na kĩndea estate. Yani andũ arĩa aikari a estate makoragwo makarigagwo Ngai. Praise God. Eh? Kana ũmbuthuke na nguo cia toroma, na nĩguo ma nguo ingĩ cia toroma. Don't let the pain rename you. You are not what happened to you. Andika hiyo. Don't let pain rename you. For one, you are not what happened to you. No arĩ na nduka ĩgĩthira, we ndũhana ũguo. No arĩ na indo ũkĩhara, we ndũhana ũguo. You are not what happened to you. Number two, you are not your worst season. You are not your worst season. Number three, you are not your loss. You are not pain. You are not Mara. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Isaiah 62 verse 2. Isaiah 62 verse 2. Tiga gwĩtĩkĩra gwĩtanio na mathĩna ma kwanyu. Tiga gwĩtĩkĩra gwĩtanio na mathĩna ma mbarĩ cianyu. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Sometimes jione vile Mungu anakuona and walk kama vile Mungu anavyokuona. Hebu angalia Naomi akitoka Moab akiwa hana yani kale hadithi akiwahadithia wenye wanamuita Naomi, anawaambia msiniite Naomi. Akiwaambia imagine niliruhusu mzee. Imagine watoto wangu wote wawili walienda. Shh, alikuwa na a lot of pain. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Hata kutembea kwake alikuwa na walk with a lot of pain. Alikuwa na bitterness. The nations will see your vindication and all kings your glory. Tatageria gũtũtekera HCSB tuone ĩrauga atĩa. Tondũ vindication ndĩna ma. Ona ko nĩ interpret ora interpret ndangĩmenya nĩ kuga atĩa. The nations will see your righteousness. World leaders will be blinded by your glory. Yani, aha, reke tũtigane na ĩyo. Tekera Message Bible okorwo ĩho, no korwo ndĩrĩ ho wĩkĩre HCSB gĩthũngũ kĩhũthũ. Nations will see your righteousness and all kings your glory. You will be called by a new name. Wacha tutumie hii. You will be called, kwa sababu hata yenye nataka ni hii. You will be called by a new name that the Lord's mouth will announce. Ngai nĩ arakũhe rĩtwa rĩerũ rĩrĩa ũrĩtagwo. Tiga gũtinda ũkĩĩta Mara, tiga gũtinda ũkĩĩta ruo, tiga gũtinda ũkĩĩtania na thĩna. Bwana Yesu apewe sifa. But you will be called by a new name that the Lord's mouth will announce. Nĩ Ngai ũgakũrename, nĩ Ngai ũrĩgwĩtaga. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Ngai angĩenda wĩtwo millionaire thaa ici, aragũthondekera gacĩra ũgatonga, na ti itherũ andũ othe magagwĩtaga millionaire. Ama wenye wanaitwa boss walizaliwa wakabatizwa wakaitwa boss? Hapana. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Abraham was called by alipewa jina jipya. He was Abram, the exalted father. Lakini akaitwa jina Abraham, the father of great nations. Praise God.
Jacob alikuwa anaitwa Jacob, na tukasema Jacob means a grabber, a deceiver, a substituter. Lakini Mungu alipombadilishia jina alimuita Israel, the great nation. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Si akina Simon walibadilishiwa majina? Eh? We. Nginya Simon githĩ matiaheirwo marĩtwa merũ? Rĩu nawe wĩharĩrie gwĩtwo rĩtwa rĩerũ, rĩtwa rĩrĩa rĩrĩringanaga na ũrĩa Ngai agwĩtaga, kwa sababu kuna lile jina Mungu anakuita. Wacha na hayo majina uliitwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hata majina mengine ambayo tunaitwa sio mazuri. Ta rĩu wa maitha rĩ, wa maitha nĩ kuga atĩa? Wa maitha gĩgĩkũyũ nĩ kuga mũthoni, nĩ tũkĩũĩ nĩ kũigua thoni ĩ, na ũngĩthaka no ũtũrĩre mũtũrĩre wa thoni. By the way, no nginya ũrũe mbara. Wa maitha rĩ, wa maitha ti rĩtwa rĩo e wiki tondũ rĩtingĩtaũrĩka mbere. Heaven has the final say over your identity. Heaven has the final say of your identity. Wacha kujiita na kuitwa majina. Tulisema names has powers and factors. Na tukasema kuna majina mengine tuko nayo kwa sababu tulifanyiwa kukua nicknamed. Yani kakitu ulifanya ukaitanishwa na kale kajina. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. No ni kuri rĩtwa rĩrĩa Ngai agwĩtaga we. Kuna lile jina Mungu anakuita. Na hii majina ni lazima tukue sensitive nayo. Nilienda pahali nikapata washiraka naitagwa Njogu. Rĩu mwana gwĩtwo Njogu rĩ, na ndaretwo Njogu nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩega. Ũngĩũria nyina nĩkĩ gĩatũmire mwana ũyũ etwo rĩtwa Njogu, hena ka history. Marĩtwa mangĩ no nginya tũregane namo. Praise God. Hallelujah. So heaven has the final say over your identity, and your identity is of great importance. Two, Naomi said, "Call me Mara," but God kept on calling her blessed. Yani Naomi anajiona ako na machungu, anajiona akiwa Mara, lakini Mungu anaona mbarikiwa. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe kubali kuonekana kuwa mbarikiwa. Mwathani agocwo. Wĩonage wĩ mũndũ mũrathime, tiga kuonaga o kĩrĩa ũtarĩ. Nĩ ũndũ wa kĩrĩa wĩnakĩo wĩiyũragie. No igua maitha, hihi nĩ ũndũ wa kĩu wĩnakĩo. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Aha. Your pain may speak loudly, but it does not have naming rights over your life. Your pains may speak loudly, but it does not have the right over your and the naming rights over your life. Tiga gwĩtĩkĩria maruo makũhe rĩtwa. Tiga gwĩtĩkĩria gĩconoko gĩkũhe rĩtwa. Tiga gwĩtĩkĩra kawĩra kau ũrutaga kanini ndagĩka ĩno gakũhe rĩtwa. Aha. Your pain may speak loudly, your pain may speak loudly, but it does not have naming rights over your life. Don't let a bitter season rename a blessed destiny. Don't let a bitter season rename a blessed destiny. Don't let a bitter season, hako kaka season ka uchungu, usikakubalishe kakupe jina. Remain a blessed. Don't let bitter season to rename a blessed destiny. Rũciũ rwaku nĩ rwa bata mũno gũkĩra ũmũthĩ. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Thuo Bwana asifiwe. Thuo Bwana asifiwe. So nitafikisha hapo niseme you have a bright destiny, but there is a certain season unaweza ukajipata ndani yake, a season of pain, and don't let the pain rename you. Bwana Yesu apewe sifa. Thĩinĩ wa Bethlehem Judah, in Bethlehem Judah, the house of bread, God will always provide a bread for you. Don't go to Moab, because in Moab you will lose. In Moab you will undergo a certain season of pain, and that pain ndio itakurename, ndio itakuita jina. My preachings was when pain tries to rename you. When pain tries to rename you. Wacha tufikishe hapo, ni kwa ajili ya muda na wakati. Mungu awabariki na watende mema.